Abi Sulma alikufa, akamwacha Kaabi bin Zuhairi na Bujair bin Zuhairi. Mtume alipokishafungua ile dola kule Maka akarudi Madina. Bujair bin Zuhairi akamwambia Kaabi, wewe kaa hapa, mimi nakwenda Madina, nakwenda kumsikiliza huyu mtu ambaye anazungumza kutoka mbinguni. Wewe nisubiri na hawa wanyama hapa. Bujairi akaenda Madina, akakutana na Mtume, akasikiliza mazungumzo ya Mtume, akasilimu, akabaki Madina. Sasa Bujairi pale alisikia huyu Kaabi bin Zuhairi ni mmoja katika watu waliokuwa wakimuudhi Mtume sana kwa mashairi mabaya, mashairi ya kumbeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume akatoa ruhusa yoyote atakayekutana na Kaabi bin Zuhairi amuue, irhaqa lidami, kwa sababu ipotee bure damu yake bila ya kisasi. Alitoa ruhusa Mtume auliwe Kaabi bin Zuhairi. Basi Bujairi aliposikia vile, hawa wote, huyo mzee Zuhairi na hawa watoto wake na wajukuu zake wote walikuwa ni washairi, washairi wakubwa mno. Bujairi akaimba mashairi akasema, nani atampelekea salamu hizi Kaabi? Kaabi akapelekewa zile salamu, akaambiwa, bwana wewe utauliwa, huyu mtu atakuua, kwa sababu huyu mtu kishaua watu wengi na kishatoa ruhusa, wewe ukipatikana uuliwe. Kaabi bin Zuhairi akafikiri, akatafuta watu wa kwenda kumwombea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwombee kwa Mtume amsamehe. Kila mtu alikataa, kila mtu alikataa. Sasa Kaabi bin Zuhairi akasema, kullu khalilin kuntu amuluhu la ulhiyanna anka inni anka mashghulu. Kila mtu ambaye ni ndugu yangu, jamaa yangu, ilikuwa namtarajia huyu akaniombea kwa Mtume, simshughulishi tena. Hawa wote si wamekataa, na waacha, mimi nitashughulika mwenyewe na wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema Kaabi bin Zuhairi, akasema qultu, akasema Kaabi bin Zuhairi, khalu sabili la aba lakum, niachieni nyinyi hamna nasabu nzuri, matusi hayo. Fa kullu ma qaddara arrahmanu maf'ulu, kila ambalo Mungu amelikadiria basi litafanyika tu. Kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadba ma'mul, asema kila mtu aliyezaliwa atakufa. Asema Kaabi anaendelea, umbitu bi anna rasulallahi aw'adani wal afu inda rasulillahi ma'mul, nimepewa habari mimi kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu amenitolea kiaga kibaya niuliwe, lakini msamaha mbele ya mtume unatarajiwa. Mahalan hadaka alladhi a'taka nafilata alquran fihi mawaidhun wa tafsir. Asema mahala, nipe muda, amwambia mtume nipe muda akuongoze Mwenyezi Mungu ambaye amekupa mwenendo wa Qur'an. Fihi mawaidhun wa tafasir, ndani mna mauidha, mna na upambanuzi. Amwambia mtume la ta'khudhanni biqauli lushati, usiniadhibu kwa sababu ya maneno ya masalata. Walam udhnib, sijafanya dhambi zozote. Wa in kathrat fiya alaqawilu, hata kama wasema maneno mengi, Kaabi alisema hivi, Kaabi alifanya hivi, Kaabi alisema hivi, hata kama kwa sema maneno mengi, mimi sijafanya dhambi, usiniadhibu ya Rasulullah. Wakati Zuhair alipoingia msikitini kwa Mtume, aliingia na nyimbo zake ambazo alikuwa akawaimbia mbuzi. Alikuwa amsifu mpenzi wake Suad, asema banat Suadu faqalbi yawma matbulu mutayamun ithraha lam yufla makbulu. Alikuwa anaimba nyimbo hizo. Sasa answari mmoja akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, da'ani wa aduwallahi aqtulu unuqa adribu unuqahu, niacha na huyo adui wa Mwenyezi Mungu nimkate shingo huyo. Akamwambia da'hu, mwache. Jaa taiban mu'mina muslima, mwache. Akamwacha, akaendelea kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafikia inna rasula la sayfun yustadha'u bihi muhannadun min suyufi llahi maslul. Mtume sallallahu alaihi wasallam akavua shali yake, hana cha kumtunza, akamvika Ka'b bin Zuhair. Umma wote ule pale, kila mmoja ambaye alikuwa na moyo mzuri walitambua kitu gani amefanya Mtume kwa Ka'b. Wanazuoni waliokuja baada ya sahaba walivyosoma ile kasida ile Banat Suad, ni kasida ina beti kama 70 na ama 80, haifiki 100 beti zake. Basi waliitazama wanazuoni ile kasida na zile maelezo yake yalivyo. Basi wanazuoni 35 kila mmoja aliisherehe ile Banat Suad. Ile Banat Suad ina sherehe 35, yaonyesha baraka zote za Mtume sallallahu alaihi wasallam, baraka.